Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Kwa siku ya leo tuko maeneo ya location kwa Brother P na tuko na mzee hapa, tutafahamu mawili matatu kwa ajili yake, kwa maana mzee ameonekana kwenye ngoma ya P-Boy kama vile mfalme ya mzee. Za saizi mzee,
Safi tu.
Habari za siku?
Nzuri.
Nafikiri kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jedone Amisi. Mimi ni mkaji wa Otrwa. Otrwa ndo nakaa.
Okay.
Ndio.
Hivi mzee una miaka mingapi?
Mimi hivi sasa na miaka 65. Ndo miaka nayo.
Okay. Kwanza niweze nikasema mzee hongera sana kwa maana nafikiri sio kawaida kwa mzee kama na wewe, nafikiri umecheza, umeonekana na sehemu kama vile ya Kinge mfalme kwa location ya P-Boy, na nafikiri sio kila mzee ambaye ana uwezo kama na huo, na isitoshe kuna wazee unaweza ukaenda na unamwambia sisi tunapenda tuchezee eneo kama na hii, tunapenda tuchezee 1 2 3, wanakuambia hiyo ni bangi bana, acheni na vitu kama na hivyo. Lakini wewe umejiamini na kuwa tayari kucheza na Brother P. Kitu kama na hicho, kwa nini una moyo mwepesi wa kukuwa na saidia vijana?
Moyo wangu kwa sababu ya kutaka kufunza vijana gisi ya maisha ya ulimwengu ambao tuko nao sasa hivi. Ndo sababu yangu. Kwa sababu ulimwengu ambao tuko nao sasa hivi naona umekuwa na matatizo. Kuna watu hawataki kushika mambo ya zamani, wamekalia tu mambo ya kisasa.
Ndio.
Sasa hilo ndio tatizo ambalo liko katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo mimi kazi ya ufalme sikuianza leo.
Ndio.
Nimeianza tangia zamani. Na hivi sasa nipo, niliachia hiyo kazi, lakini mpaka hivi sasa mazingira ya unani bado ninayo ya ufalme. Sikusahau matendo yangu ya ufalme ambayo nilikuwa natengeneza, bado naikumbuka tu. Na mafunzo kwa vijana bado ninayo. Lakini sasa hivi vijana hawataki kusikia mafunzo ya wazee.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinashangaza sisi wafalme. Na mfalme, maana ya ufalme maana yake ni mtu anayemiliki mazingira ya ufalme. Na anajua maana ya ufalme.
Ndio.
Lakini hata ukiwaambia watoto hawataki kutekeleza. Hawataki kutekeleza kabisa. Hata ukiwaweka chini, mtoto wangu kaa chini ili nikwambie 1 2 3, hataki kusikia.
Ndio.
Ni yenu ya zamani hayo. Kwa hiyo nataka kuambieni ya kwamba sikilizeni maneno ya wazee. Ndio kitu cha maana. Kwa sababu ukisikia maneno ya wazee na wewe watoto ambao utakaozaa nao vile vile watafunza watoto ambao wanakuja nyuma.
Ndio.
Ndicho ndio kitu ambacho nicho nacho cha kutaka kuambieni. Kwa hiyo vijana, sikilizeni mambo ya wazee. Sikilizeni mambo ya wazee. Mzee akisema kitu we kitekeleze kwa umakini. Kizingatie kabisa yani. Ndio kitu ambacho mimi mfalme nataka kuambieni. Sababu ya mimi kupata ufalme maana yake nilizingatia maneno ya wazee na wakanipa ufalme. Huyu alitekeleza maneno ya wazee na ana akili kweli ya kujenga watoto.
Ndio.
Ndio maana nilipewa ufalme. Na ndio kitu ambacho nataka kuambieni. Unaona? Ufalme ni kitu ambacho kimeandaliwa hata katika familia. Kuna watoto unaweza kuwa watano, lakini baba pale yuko anachunguza, huyu naweza kumpa kitu fulani. Huyu ana akili nzuri huyu. Lakini hawa hapana. Kwa hiyo tuzingatie maneno ya wazee. Ndio kitu ambacho nataka kuambieni hicho.
Sawa mzee, nafikiri umesema hapo awali uliwahi kuwa mfalme. Uliwahi kuwa mfalme kama vile kwa kuigiza au serious kabisa ushawahi kuwa mfalme?
Mimi sio eti kwa kuigiza. Niliwahi kuwa serious kabisa. Na ndio maana nimependa kuambieni ili niingie katika uingizaji huu ili Niwape mrejesho wa kimaisha.
Asante sana.
Ndio.
Nafikiri kuna ngoma ile ya P-Boy ya Babu ulionekana pale, ni umesaidia tu au ni umepewa fedha?
Hapana, hapa nimesaidia tu.
Ndio.
Kwa sababu unajua kizazi kama vile kizazi haombi pesa. Yeye ni kusaidia tu watoto.
Ndio.
Unaona? Ni kusaidia tu watoto. Mtoto mwenyewe sasa ndo ajifunze, asema mzee wangu amenisaidia hiki, acha na mimi ninyoshe mkono apate ule mrejesho.
Ndio.
Unaona? Ndio kitu ambacho, lakini nyewe watoto wa siku hizi hamko hivyo. Lakini mimi kwa sababu mimi ni mfalme, lazima nitumike katika maneno ya ufalme tu.
Ndio.
Basi ndio hivyo.
Yeah. Sasa kama kwa wale wazee ambao unaweza ukaenda unamuomba ruhusa, mimi napenda mzee uonekane kwenye ngoma langu, napenda uonekane kwenye igizo, mzee anakataa. Wazee kama na hao unaweza ukashauria nini?
Unajua kuna wazee wengine hawajui maana ya michezo. Mimi siwezi kwenda hapo bana. Hao watoto labda ndo wanaweza kunizarau. Hapana, wewe nenda labda kwenda kwako pale, watoto wa yale ambayo utakayoongea watoto wataendea nayo. Ndio maana nimeungana nao pamoja ili niwe niwafunza mambo ya kuishi. Ili wanyooke. Ili wanyooke kabisa katika mambo ya kuishi. Ndio hivyo sababu ya mimi kushirikiana nao. Ndio.
Sasa kwa kazi kama na hizi, changamoto ipi unaipata ukiona saidia wale vijana, changamoto ipi unaipata?
Changamoto ambayo niko naipata kwa sasa hivi, naona wengine washaanza kunyoka nyoka katika mafunzo ambao niko nawafunza.
Ndio.
Lakini sasa hivi wengine bado naona kama vile mivalio hainirizishi. Na cha muhimu pale wangejifunza hata kwa mavazi. Unaona mtoto, kuna watoto sasa hivi wanavaa manguo, unakuta nguo ambayo haistahili mbele ya macho ya baba yake, na hiyo haistahili.
Ndio.
Wewe mzazi unaweza kaona mtoto amevaa nguo na pale pale nguo moja kwa moja unaingia zako ndani. Kwa sababu ya ile aibu.
Aibu.
Unaona hicho kitu ambacho kama hicho akilizishi wazazi.
Sawa. Sasa kama vile wasichana ambao wanavaa sketi fupi, hata vijana wale ambao wanavaa nguo kwa staili mbaya, unaweza kuwashauria nini zaidi sana?
Kitu kama hicho naona ni kitu ambacho akilizishi. Kwa mfano hata nyie vijana, kwa mfano wewe unaenda ukweni, unaenda unavaa nguo ya debedesha. Sasa wewe mama yako mkwe au baba yako mkwe atakuona vipi?
Ataona vibaya.
Ataona vibaya sana. Hayo sio mkwe huyo bana. Huyo sio mkwe huyo. Mkwe lazima uende na nguo ya heshima ukweni. Hiyo naenda upande wa wenyewe vijana wa sasa hivi. Wasichana unaona nguo ambazo wakuwa wanavaa hata akienda kanisani, nguo ambazo hazirizishi. Anaenda anazivaa hata kanisani, aibu hakuna. Na zamani ambavyo tuliishi sisi, aibu ndo utu. Hichi kitu ambacho nafanya hichi sio kizuri. Lazima nijibadilishe.
Ndio.
Ndo kitu ambacho naona kwa nyie vijana, kitu ambacho kinanyingilia makosa sana ndani ya moyo wangu.
Asante sana.
Ndio. Kwa hiyo mnaomba mjifunze sana kwa kitu kama hicho. Ndio.
Asante watazamaji wa Alexander TV, tunazidi kupiga story na mzee na nafikiri anatushauri mambo mengi sana na tutazidi kufahamu mambo mengi sana kupitia mzee wetu hapa. Ni mzee wa busara na anazidi kutushauri mambo mengi sana. Sasa mzee, nafikiri wewe hapa kwetu unafanya vizuri, unawasaidia vijana kwa shughuli mbalimbali kama vile za kikazi. Sasa kwa wasanii wa hapa kwetu kama vile msanii gani unamkubali?
Unajua mzazi kama vile mzazi hawezi akachagua mtoto asema huyu ndio wangu na huyu sio wangu. Hapana. Wote ni watoto wangu.
Ndio.
Wote wasanii wote nawapenda. Ndio. Siwezi kuchagua asema huyu ndio yuko hivi huyu, hapana. Mzazi kama vile mzazi afanyagi hivyo.
Ya, sawa mzee, nafikiri unaweza kwa kuwa na watoto watano, unaambiwa kwa watoto wako watano nani mkubwa pale? Ni lazima uchague mkubwa ni yule pale. Sasa nafikiri ni tungilipenda uonyeshe tu mkubwa ni nani kwa hao wasanii basi.
Ndio. Mimi kwa gisi ninavyoona, mimi naona bwana P-Boy ndo yuko mbele.
P-Boy.
P-Boy.
Ah, kwa nini asiwe Moda babu?
Mimi kwa jinsi ninavyoona, kwa mawazo yangu na kwa jinsi ninavyosikia nyimbo na nini, unaona Nyimbo za busara.
Nyimbo za busara.
Ndio hivyo.
Sawa mzee, nafikiri hatuna mambo mengi sana. Tunaomba neno la mwisho tu.
Neno la mwisho ni kwamba naomba msikilize haya ambayo mwami amesema. Nafikiri ni mambo ya hekima sana ambayo na yule mwenye akili ajifikirie kweli mzee mwami amesema hivi, kwa hiyo tutembelee masuala ya mwami basi.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tumepiga mwingi na mzee hapa, nyuma ya kamera ni mwanangu Picheni. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.